Msikilize mshairi anavyowaambia watoaji wa mawaidha na walinganiaji. Faya ayuha rajulu lmuallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawaa lidhi as-siqami wa dhi adh-dhana kayma yasihha bihi wa anta saqimu wa naraka tuslihu birrashadi uqulana abadan wa anta min ar-rashadi adimu. ابدأ بنفسك، ابدأ بنفسك فانهها عن غيها، فإذا فعلت فأنت حكيم. وهناك يسمع ما تقول ويهتدى بالقول منك وينفع التعليم. لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. Kwa haraka haraka, mtu mwenye kuwafundisha wenzake hivi, kwa nini mafundisho hayo yasiifai kwanza nafsi yako? Unawapa watu dawa ili wapone kutokana na magonjwa mbalimbali, lakini wewe mwenyewe ni mgonjwa, na kila siku tunakuona ukijitahidi kutengeneza akili zetu kwa uongofu, ili hali wewe mwenyewe uko mbali kabisa na uongofu. Anza na nafsi yako, uikataze maovu yake, uikataze madhambi yake, uikataze machafu yake. Ukifanya hivyo hakika yako utakuwa una hikma kweli kweli. Mlinganiaji, huku na kule yanapata kusikika maneno yako na watu wanapata kuongoka kutokana na maneno yako. Na ufahamu ya kuwa siku zote mafundisho ndiyo yatakayosaidia ikiwa utayafuata kweli kweli. Usijaribu kuikataza tabia, usijaribu kuwakataza watu na jambo wewe mwenyewe unalifanya. Ni aibu na ni fedheha kubwa kabisa kwako pindi utakapoyafanya makubwa na mazito kama hayo. Nabii Shuaib alayhi salam, khatibul anbiya, anaitwa Shuaib khatibul anbiya, mtoa khutba bora wa manabii, khatibu mfasaha katika manabii ni Nabii Shuaib alayhi salam. Katika suratu Hud alikuwa akiwaambia watu wake, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, na mimi wala sitaki kwenda kinyume na hayo ninayowakataza. Huyo ndo dai wa kweli, huyo ndio mlinganiaji wa kweli, huyo ndio muhadhiri wa kweli. Nabii Shuaib alayhi salam alikuwa akiwaambia wenzake, sitaki kwenda kinyume na hayo ninayowakataza. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah. Msikilize mwana wa chuoni Abul Atahia alivyokuwa akiwasemesha watoaji wa mawaidha na walinganiaji, akiwaambia ya wa'idha nnasi qad asbahta muttahama idh ibta minhum umuran anta ta'tiha kalmulbisi thawba min uriyin wa auratuhu linnasi badiyatun ma in yuwariha. Mwenye kuwapa watu mawaidha, mwenye kuwalingania watu, fahamu ya kuwa umekwisha kuwa mtuhumiwa, mshukiwa, kwani siku zote unawatia watu dosari au unazitia dosari vitendo vya watu, ili hali wewe mwenyewe ukiyafanya matendo hayo. Umekuwa kama yule anayewavalisha watu nguo waliokuwa uchi, ili hali wewe mwenyewe uko uchi na huna nguo.